Yes, bana, dakika 90 zimetamatika ndani ya dimba la Azam Complex. Simba anapata nafasi kuqualify hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Goli pekee ambalo assist imetoka kwa Clatous Chota Chama, ikamkuta John Raphael Bocco, lakini akaweza kusukumiza golikipa ama beki wa Power Dynamos akaweza kujifunga na hivyo kuifanikisha Simba kuipa nafasi kupata faida ya goli moja katika uwanja wake nyumbani. Mbele yako nipo na shabiki wa Young Africans ambaye pia amekuja kuisupport ama kuja kwa support watani wenzake. Huyu ni bana mzee kwema, Nyumba Yanga.
Nyumba Yanga.
Kwa ambao nilikuwa nataka kujua kwa unajua kuna wengine hawajawahi ndio wanakuona kwa mara ya kwanza ndani ya Mashishi TV, nataka kufahamu huyu jamani.
Ya.
Kwa nini Nyumba Yanga, majina yake kamili anaitwa nani?
Mimi jina langu kamili naitwa Hamis Nyumba.
Hamis Nyumba.
Ya Hamis Nyumba. Sasa nikaiwa hii Hamis kwa ngoja niweke Nyumba Yanga kwa mapenzi ya.
Na kwa nini mna nyumba nyingi?
Yani ni ukoo wetu sisi tunaitwa kina Nyumba.
Nyumba.
Kwa hiyo nikaona nichukue jina la ukoo na nichukue na jina la Yanga nijiite Nyumba Yanga. Ya, ila kwa nyumbani nikifanana ndani ya familia naitwa Hamisi Nyumba.
Hamisi.
Ya, ndio jina ambalo nimepewa na wazazi wangu.
Bana, mchezo wa wenzako leo umeonaje kwanza?
Mchezo nimeuangalia. Mchezo kila mmoja pale kwa hitaji afuzu kwenye hatua ya makundi. Bahati iliyotokea Simba amepita kwa kanuni, Family ya amepita kwa kanuni. Kanuni ndio ambayo imembeba Simba.
Kanuni imembeba.
Ya, kanuni ndio ambayo imembeba Simba.
Jana nyie
Sisi jana imetubeba ushindi, tumeshinda, tumempiga ile goli 3-0.
3-0.
Ya, tumeonyesha ujuwezo. Hao sisi tumeshinda kwa kanuni. Sasa kanuni zikitolewa sasa itakuwaje kama wao hawawezi kwenda mpaka na kanuni?
Kuna maana kama kanuni imewabeba hiyo.
Ya, kanuni imewabeba, ila kwa mpira wana mpira wa kawaida tu. Yaani kwa Simba hii ambayo mimi naiona hiyo tarehe 20 kwenye Super Cup tutaona mengi. Kwa sisi tunapenda kuenjoy, tunapenda kuona vituko. Basi Mungu ajalie tukaangalie vituko kwenye Super Cup. Lakini sio Simba ambayo hii ni Simba ushindani. Hii Simba haina ushindani wa kusema bwana timu hii imeenda kwenye kushindania jambo fulani. Hakuna. Simba ni timu ambayo ya kawaida yani. Sema imepata bahati tu kushiriki klabu bingwa.
Imepata bahati.
Ya, imepata bahati tu kushiriki klabu bingwa. Maana hii mchezo unaocheza Simba na mchezo kumchukua Singida, ukimweka Singida anacheza mpira mzuri kuliko hata Simba.
Kwa nini unasema hivyo sasa? Kipi ambacho unaona kwamba au kwa sababu ni kwa labda quality ya wachezaji labda pengine au performance ya timu ikiwa uwanjani?
Simba naona hawako serious na mashindano ya aina yote. Ya, timu wanatakiwa kwanza una serious na mashindano. Ujue nini ambacho wanachokifanya. Simba naona kama anavyokia pale uwanjani kwa yuko serious na makini ndio kitu gani ambacho anachokitafuta. Watu tumeona kama kipindi cha kwanza wale majamaa wamekosa tu wenyewe makini, walikuwa wenyewe wapo makini afu kipindi cha kwanza.
Walikuwa nakula nyingi leo.
Wangepigwa Simba Simba angefungwa. Ila wale wenyewe tu walikuwa hawana umakini na mpira na mchezo. Sio labda ugenini nao, lakini kama laiti wangekuwa makini wangepata matokeo nao vile vile. Ya, umekuta tu Simba wenyewe nao ndio walikutana tu, lakini Simba kwa mwaka huu timu pale ya kawaida tena sana.
Pengine sasa dakika 90 umezitazama hapo ukiwa ndani ya dimba la Azam Complex. Bana, Simba dakika 45 za kipindi cha kwanza hawakupata goli, dakika 45 za kipindi cha mnamo dakika 68. Pengine Simba unaona walizidiwa sehemu gani?
Simba dakika kipindi cha pili Simba alijitahidi kidogo. Ya, alijitahidi kidogo baada ya kufanyika hesabu ya kutoka alitoka sio nani wachezaji wa Simba mimi siwafuatilii, namjua John Bocco.
Viungo wakati pale.
Namjua John Bocco kutoka na mchezaji wako Mtanzania tu basi, wengine siwafuatilii. Sasa alitoka nani akaingia John Bocco.
Acha utani pale.
Wallahi mimi nakwambia mashabiki wa Simba, wachezaji wa Simba mimi siwajui. Ya, nawaona tu yule pale fulani, nawaona tu jezi namba fulani, jezi namba fulani kule mbele pale fulani simfahamu.
Wote. Na majina yote wanawapamba vile kina Onana, Baleke.
Onana simjui. Kwa mchezaji Tanzania nitaonana.
Yupo pale Simba.
Yuko anaitwa Onana?
Winga namba 7.
Simfahamu.
Baleke.
Simfahamu. Simfahamu.
Kwa nini sasa uwafahamu?
Simfahamu. Siwafuatilii.
Kwa hiyo Bocco unamfahamu peke yake.
Bocco namfahamu kutoka Tanzania, Kibu namfahamu kutoka Tanzania, Mzamiru namfahamu kutoka Tanzania, Kapombe namfahamu kutoka Tanzania mwenzangu. Ushanielewa? Nani Shabalala namfahamu kutoka Tanzania mwenzangu.
Simba Junior.
Ushanielewa? Lakini hao wengine no sifahamu. Na waona tu wachezaji ambao wanakimbia kimbia, wengine wana vitambi leo sijawaona. Kwa hiyo
Sawa, kwa mtazamo wako sasa wewe kama shabiki lakini pia Simba sasa katika hatua hii ya klabu bingwa barani Afrika, pengine Simba iliyopita na hii kuna tofauti wowote?
mimi kila siku naongea na nitaendelea kuongea. Simba miaka minne au Simba mwaka jana na Simba sio Simba mwaka huu. Simba mwaka jana kwenye hatua ya makundi mimi nakumbuka alikutana na timu ya kama sio hizi nchi za katikati hizi. Kama sio nani hao kama hawa sio nani ya Zambia basi tutakuwa tukutana hapa hapa Malawi. Aliingia kwa kishindo, alipiga mtu pale zaidi ya goli 4. Umeelewa? Lakini mwaka huu kaingia kwa kanuni. Sasa ujue kama mtu mwaka jana ulifanya vizuri, mwaka huu unafanya vibaya namna unakuwa unashuka sio kupanda. Kwa mimi naona mwaka huu Simba kashuka tena, kashuka vibaya mno. Ndio maana kwamba mwaka huu katika Simba Cup sasa Simba kashuka kipindi kibaya. Ameshuka na watu wamemuona kama mkubwa, wamemletea Super Cup.
Wenyewe mnapanda.
Yaani anashuka watu muone kama mkubwa, muone Super Cup. Kwa mwaka huu sitaona mengi. Kwa Simba nimeona sio Simba ambayo kushiriki Super Cup. Kama unaweza sio tuachie tu.
Yeah.
Jamani, ingieni nyinyi Super Cup mcheze.
Yeah.
Hii sio Simba washindi, sio timu ya ushindani kwa sababu hapana. Nikupe siri moja.
Leo Simba amecheza kaingia klabu bingwa hatua makundi, umeelewa? Umeona kuna furaha gani? Angalia wenyewe vokaa kiunyonge unyonge. Kama vile wana huzuni vile wana msiba. Timu yao inashinda lakini hawana imani na timu yao. Jana umeona hapa watu wamempiga mtu goli moja toka tumetoka namna hivi fua mbele.
Natamba.
Tunatamba. Naomba sina kama kuna uwezekano, sina waomba Simba jamani. Na kuombeni jamani. Hiyo nafasi ya Super Cup jamani, kaeni pembeni. Msilizalishe taifa. Kuna timu nane zinakuja hapa. Umenielewa? Timu nane zinakuja hapa. Kwa msizalishe taifa. Kaeni pembeni sisi. Tushiriki sisi Super Cup hiyo.
Vipi sasa kwa mtazamo wako, goli la kwanza ambalo imefungwa Simba dakika 16, mpira mabeki wanne wamemruhusu mtu mmoja amepiga na akaweza kuwafunga. Pengine ni makosa kwa wewe unaotazama, makosa ya golikipa kutokuongea na mabeki ama ni mabeki?
Kwanza ukisema beki wa nne unamalizia watu watano wameshindwa na mtu mmoja.
Yeah.
Maana ile ngoma imepigwa, kuna huyu mchezaji ulisema ule mwiba Yanga. Jamani, Yanga mchezaji kama sisi tungemweka wapi jamani? Alikuwa huku sio alikuwa nani mwingine? Ndio Chamaloni alikuwa. Halafu kumnyuma kwa kuna mwingine na mwingine kwa alikuwa kipa. Kwa hiyo watu watano wameshindwa na mtu huyu Mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Ndio maana nakwambia Simba bado, yani Simba ule muonekano wa Simba ambaye Simba tulizoea sisi ni bado Simba ni bado ya kawaida sana.
Wenyewe wanajitapa kama wanasema bwana, hatua ya makundi wao kuingia imekuwa kama kawaida, yani kwao sio kitu kigeni.
Unajua nikupe siri moja shehe wangu. Kila mmoja alikuwa anajiwekea malengo katika maisha yake. Umeelewa? Yanga alikaa sijui zaidi ya miaka nani ya miaka mingapi ila sina kumbukumbu. Akaingia kombe la shirikisho. Akacheza fainali, ndio malengo yake ambayo alikuwa nayo. Umenielewa? Yanga kakaa miaka 25 kaingia hatua ya mabingwa, akaingia makundi kwenye ligi ya mabingwa. Umenielewa? Malengo yake kucheza nusu fainali au fainali. Kwa hiyo wao malengo yao wakiingia katika kombe la shirikisho malengo yao robo fainali. Wakiingia katika kombe la klabu bingwa malengo yao robo fainali. Ndio maana miaka 6 sijui miaka mingapi yote kashiriki hatua ya mwisho robo fainali, hajasogea zaidi ya hapo. Kwa hiyo hata mwaka huu kuingia makundi, ndio maana kweli akwambia hawana ugeni, kwani wana ugeni na makundi? Hawana ugeni, washacheza makundi mara kibao, robo fainali kibao. Ila sisi sasa sisi tunashauku tucheze nusu fainali klabu bingwa, na tunacheza kwa Yanga ile, mimi nakwambia. Mechi ngumu Yanga ilikuwa ya jana ile.
Jana.
Hii ndio mechi ngumu peke yake. Makundi sisi tunapasua, na kwenye makundi kama kuna uwezekano mimi naomba nikutane na Simba.
Na Simba?
Wanipe Simba.
Itakuwa vizuri.
Itakuwa vizuri zaidi. Ni mkandamizi hapa hapa.
Namwaibisha.
Napiga hapa hapa. Simba mbovu hii. Hii Simba mbovu umeshangaa tu Tanga sio kosa kosa vipi hata Tanga.
Wale wanaondoka wale
Hata furaha hawana. Wao wenyewe mashabiki wao ona hata furaha hawana. Wewe angalia namna hiyo ona. Kama vile wapo kwenye misiba. Kama vile wamefiwa.
Sasa shida ni nini sasa?
Wanashinda hawana furaha, timu hawana. Utatembea vipi kipaumbele babu? Wewe unasema mashabiki wa Yanga tunavyong'aa. Angalie wao sasa pauka vile, angalie. Muone mzee Saruti pale ndugu yangu, pale mzee Saruti ndugu yangu alopoka lopoka sana, lakini muone pale leo.
Katulia.
Wameshika viuno. Timu wao hawana, timu yao
Toka ni roho juu juu, yani roho ilikuwa juu juu.
Yani pressure. Pressure. Wale wenyewe tu walikuwa wana makini. Ndio hivyo. Ila yote kwa yote. Family life.
Family life.
Tukutane kwenye ligi.
Vipi sasa ligi kuu mnaenda kukutana na EF Mbeya?
Ya, ligi kuu unaenda kukutana na EF Mbeya. Si naomba EF, sina kisasi naye kwanza EF. Alijua ile EF.
Msimu uliopita waliwanyima unbeaten.
Sisi tuna kisasi naye EF na tunakuja. Tunakwenda Mbeya na Mbeya sisi tunataka pointi 3. Tunamwambia EF sisi tunakuja tunataka pointi 3. Ila nawaomba tu ndugu zangu wa Prison watufanyie kazi yetu.
Kazi gani?
Prison mtufanyie kazi yetu hawa watu jamani. Wametoka leo hapa. Hapa patu moja moja. Wanakuja huko. Mbeya huko, Prison huko, naomba mtufanyie kazi yetu jamani. Mtushike mashati ya watu bwana. Watu wenyewe kawaida toka kazieni. Wewe nani yule wa siku ile yule kuchomeka chomekea. Siku ile nifanyie kazi yangu bwana Mbeya huko. Afanye kazi yake. Siku ile kwanza nakutana na hawa mbambamba hawa, mimi nataka mbambamba hawa. Unakutana nao vitu maneno mengi mpira hawana.
Nikushukuru sana.
Asante bwana.
Yes, bwana, ulikuwa ni Nyumba Yanga, shabiki wa Young Africans kindakindaki akiweza kutoa mtazamo wake mara baada ya Simba kuweza kuqualify katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Na umeweza kumsikia. Je, maoni yako ni yapi? Dondosha comment yako chini ya video. Mimi ni mwana michezo wako Liwata Super Defense kwa official mtu msanaji reporter wa Mashushi TV. Kuna Instagram, Facebook, Twitter tunapatikana kama official Moto Msanaji. Lakini kuna Instagram, Facebook, Twitter tunapatikana jina moja la Mashushi_TV. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.